Yes, hii ni kamera ya mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Yes, mashindano ya AFCON yamemalizika na mshindi tayari ameshafahamika ni nani. Hawa si wengine ni Cote d'Ivoire ambao ni wa Ivory Coast wenyewe. Sasa leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia kuhusiana na kile ambacho ulikuwa ukifahamu kilicho ama matukio mbalimbali ambayo ulikuwa uyafahamu yaliyojiri ndani ya mashindano hayo ya AFCON, ambapo unaweza ukasema kwa namna moja ama nyingine pia kulikuwa kuna miujiza ya hapa na pale, watu kutoka best loser hadi kuja kuchukua kombe hilo la AFCON. Ni kitu gani ambacho kimefanya yote hayo? Ni siri gani ambayo iko nyuma ya pazia iliyowasaidia wao kuweza kufanya yote hayo na kuweza kupata huo ubingwa na hatimaye kuweza kupata hilo kombe la AFCON? Kiukweli kwa mimi kama mimi, mashindano haya bwana yalikuwa ya aina yake na yaliyobeba utamu mwingi sana, na ni mashindano ambayo yalikuwa hayana upendeleo kwa namna moja ama nyingine, unaweza kusema hivyo, kwa sababu marefa walijitahidi kwa kadiri walivyoweza, pamoja na kusaidiwa na VAR, yani video assistant referee, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna ambaye anaonewa, hakuna ambaye anadhulumiwa. Sasa leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulikia AFCON 2023 ilivyoacha rekodi tamu na nzuri, rekodi ambayo kwa namna moja ama nyingine huenda ikazidi kuwika karne na karne, kwa sababu ni rekodi ambayo kwa namna moja ama nyingine watu hawakuitarajia. Tunaweza kusema nchi mbalimbali ama mataifa mbalimbali, hasa yale makubwa yalikuwa surprised, yalishangazwa kuweza kutolewa na timu ambazo nyingine ni ndogo, unaweza kusema hivyo, ama viwango vyao vilikuwa ni vidogo, ama unaweza kusema kwa namna moja ama nyingine zilikuwa chini yao, lakini ziliwashangaza na kuweza kuwaondoa wote vibonde na kuweza kuhakikisha kwamba wanabaki wao na kulisakata kabumbu. Sasa nisikumalizie utamu, lakini nikukumbushe kwamba kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, hakika unakosa vitu vingi sana, unakosa habari nyingi kutoka hapa kamera ya mwandishi. Sasa ili usio unakosa ama ili usio unapitwa, hakikisha kwamba unabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka. Usifanye makosa kwenye hilo, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Langu jina ni Alex Mavindi. Jukumu langu ni kuhakikisha kwamba kila taarifa ambayo inajiri kuhusiana masuala mazima ya kimichezo basi naikusanya na kuhakikisha kwamba naipima ikiwa na ukweli na uhakika, kisha na kufikisha hapo kiganjani mwako. Bonyeza hayo maneno ili usio unapitwa na taarifa zetu. Moja kwa moja bila kupoteza muda ni kwamba rekodi mbalimbali zimewekwa katika fainali za mataifa ya Afrika, yani AFCON mwaka 2023 ambayo yamepigwa mwaka huu 2024. Zilizomalizika juzi huko Ivory Coast, ambapo mwenyeji iliibuka na ushindi wa mabao 2-1 mbele ya Nigeria katika mchezo wa fainali uliofanyika katika uwanja wa Alassane Ouattara jijini Abidjan. Sasa ni mashindano yaliyopelekea rekodi mbalimbali mpya kuwekwa na nyingine kufikiwa ama na wachezaji binafsi au timu. Sasa ifuatayo ni orodha ya baadhi ya rekodi ambazo zimefikiwa au kupitwa kupitia fainali za AFCON zilizomalizika juzi. Tukianza na Faye na alama yake. Faye na alama yake. Kwa kuiongoza Ivory Coast kutwaa ubingwa wa AFCON Emerse Faé anakuwa kocha wa kwanza mzawa kuipa taji hilo kubwa nchi hiyo kuwania, kwani mara mbili zilizopita ambapo ilitwaa ubingwa ilikuwa ikinolewa na makocha wa kigeni. Mwaka 1992 Ivory Coast ilikuwa chini ya kocha Radivoje Ognjenović aliyekuwa akitokea Yugoslavia, na ilipotwaa ubingwa mwaka 2015 ilikuwa inanolewa na Herve Renard. Williams, mikono ya dhahabu, kipa wa Afrika ya Kusini. Sasa hapa tumeshaachana na mtu mzima wa kuitwa Faé na alama yake. Sasa hapa tunaelekea kunako Afrika ya Kusini ambapo tunakutana na mtu mzima kuitwa Williams, mikono ya dhahabu unaweza kaita hivyo. Huyu ni kipa wa Afrika Kusini Ronwen Williams. Alimaliza mashindano hayo bwana akibeba tuzo ya kipa bora, lakini hilo halikutokea kwa bahati mbaya, na badala yake alivuja jasho hadi kupelekea kuondoka na tuzo hiyo. Miongoni mwa mechi ambazo Ronwen Williams alionyesha kiwango bora ni ile dhidi ya Cape Verde, ambayo mbali na kuokoa hatari nyingi alizoelekezewa na baadaye kugeuka shujaa katika upiganaji wa penalty katika kumsaka mshindi, ambapo aliokoa penalty 4 kwa mpigo na kuiwezesha timu yake kupata ushindi wa penalty 2-1. Kwa hilo alilofanya Williams, aliweka rekodi ya kuwa kipa wa kwanza katika historia ya AFCON kuokoa penalti 4 katika mechi moja. Mabao ya kumwaga. Sasa tukiachana Williams, twende katika mabao ya kumwaga. Fainali za mwaka huu zimeweka rekodi ya kuwa na idadi kubwa ya mabao kuliko nyingine zote za nyuma, ambapo idadi ya mabao 119 yalifungwa katika michezo 52 ikiwa ni wastani wa mabao 2.9 kwa mechi. Idadi hiyo inavunja rekodi ya mabao yaliyofungwa katika fainali za AFCON 2019 ambapo idadi ya mabao 102 yaliwekwa kimiani sawa na wastani wa mabao au bao 1.96 kwa mechi. Sasa tukiachana na hilo, twende katika Tanzania ilipokata mnyororo wa unyonge. Nimekuambia AFCON hii ilibeba matukio mengi na yenye utamu wake. Sasa tukiuja ama tukimulikia katika Tanzania ilipokata mnyororo wa unyonge ni kwamba timu ya taifa ya Tanzania ilishiriki kwa mara ya tatu katika fainali hizo, ambapo ilijikuta ikimaliza mkiani mwa kundi F baada ya kukusanya pointi 2 katika mechi tatu zilizocheza dhidi ya Morocco, Zambia na DR Congo. Ilikuwa ni mwendelezo wa kumaliza ikiwa ya mwisho kwenye hatua ya makundi, lakini ilifanikiwa kuvunja rekodi yake ya kupata pointi nyingi zaidi katika mashindano hayo, kwani haikuwahi kumaliza na pointi zaidi ya moja iliposhiriki hapo kabla. Katika fainali zake za kwanza kushiriki mwaka 1980, Taifa Stars ilimaliza AFCON ikiwa na pointi 1 na mwaka 2019 haikuambulia pointi yoyote baada ya kupoteza mechi zote tatu kwenye kundi lake. Sasa tuachane na timu ya Tanzania Taifa Stars, tumulike kunako Mauritania na rekodi mbili.
Sasa tukimulika kunako timu ya Mauritania na rekodi zake mbili hizo, ni kwamba ikiwa inashiriki kwa mara ya tatu kwenye fainali za AFCON, timu ya taifa ya Mauritania ilijiwekea rekodi zake mbili ambazo pengine zimeisaidia kuishawishi irefushe mkataba wa kocha wake Amiri Abdou kwa miaka miwili zaidi hadi mwaka 2026. Rekodi ya kwanza ni kupata ushindi wa kwanza kwenye AFCON baada ya kuichapa Algeria kwa bao 1-0 katika hatua ya makundi, na rekodi ya pili ni kutinga hatua ya 16 bora ya mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Hawa Mauritanians ni mara yao ya tatu kama ilivyo kwa Tanzania, lakini hawa walikuwa na rekodi yao mbili. Moja ni kuifunga Algeria bao 1-0, lakini nyingine ni kutinga hatua ya pili ya hatua ya 16 bora ya mashindano hayo kwa mara ya kwanza, kwamba huko nyuma kote haijawahi kufika katika hatua hiyo ya 16 bora. Hii ni AFCON ya mwaka 2023 iliyopigwa mwaka huu 2024 iliyoacha rekodi tamu na nyingi. Hizo ni baadhi tu ya vile ambavyo vilivyotokea katika mashindano hayo ya AFCON, lakini mashindano hayo yalibeba utamu mwingi sana wa hapa na pale, timu mbalimbali, vigogo mbalimbali wakishangazwa na mechi na timu nyingine, hasa zile ndogo ambazo zimefanya mabalaa yake. Ila siku hii leo tukaweza kumulikia hayo na tumai umeweza kufahamu kile ambacho ulikuwa ukifahamu kwa namna moja ama nyingine. Hii ni kamera ya mwandishi. Sasa kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandika subscribe, fanya hivyo ili usio unapitwa na taarifa zetu. Bonyeza hayo maneno yaliyoandikwa subscribe ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika. Langu jina ni Alex Mavindi. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Asante na kwaheri.